Na niseme kwamba nitoe rai kwa watazamaji wetu kwamba usiende sokoni wakati hujathibitisha ubora wa bidhaa yako, kwa sababu ukienda sokoni huendi kufanya majaribio.
Yeah, ni kweli.
Ukienda sokoni unaenda kufanya biashara. Lakini unapoenda kufanya biashara lazima iwe ina tija. Utatamani mlaji wako kesho awepo na kesho kutwa apende ile bidhaa yako. Na tunasema brand protection ni jukumu la msingi la kwanza kabisa la mzalishaji, la muuzaji na msambazaji. Sisi tunakuja kama mtu wa tatu kuthibitisha kile kinachofanyika kiko sawa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba unapokuja kuthibitisha ubora wa bidhaa yako, usifikiri mlolongo ni mrefu. Mlolongo sio mrefu. Tunahakikisha vile vigezo vya msingi vimezingatiwa. Unajua kwenye tunasema viwango ni kila kitu.
Ndio.
Sofia, leo ukitaka kujenga nyumba au ukitaka kununua gari una viwango vyako kichwani. Nataka gari ya chini, nataka gari gani, bajeti yangu ni kiasi gani. Hivyo ni viwango binafsi.
Viwango.
Lakini sasa unapoenda kwenye biashara lazima uende na vile viwango ambavyo vinakubalika na kila mtu. Ndio maana tunasema viwango vya kitaifa ambavyo vinashabihiana na viwango vya kimataifa. Unapoenda sokoni lazima uhakikishe bidhaa yako ni bora na ni salama, kwa maana italinda afya, usalama na mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi, ndio maana nasema nitoe rai, usiende sokoni wakati hujathibitisha ubora wa bidhaa.
Hujathibitisha ubora.
Na sisi basi hatutengenezi changamoto. Kama hujafikia mapungufu haya na haya, tutakuelekeza na kukwambia hichi kinatakiwa kiwe hivi ili ufikie vile vigezo, au hapa umefeli, maana yake ni hivi, basi unatakiwa ukaboreshe kwa namna hii ili kiwe kina ubora kikiruhusiwe kwenda sokoni.
Sawa sawa. Mkurugenzi, umeongea hapo jambo nikakumbuka kuna siku tunapiga story hapa na Dr. Samsasali pamoja na PJ kakaangu, tukawa tunaulizana hivi wanahusika pia na vifaa vya ujenzi kwa maana ya bati na vitu vinginevyo, ni nyie pia mnahusika navyo au nyie mnabase kwenye vyakula na mambo ya vipodozi na vitu vinginevyo?
Sisi tunahusika na kila kitu kasoro madawa. Hata vifaa vya ujenzi ni jukumu letu kubwa.
Mnahusika navyo.
Na niseme kabisa, kwa mfano vifaa vya ujenzi umetamka mabati. Mabati yana changamoto. Mabati tunatoa rai kwa Mtanzania, nunua bati sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu mabati yana geji. Yana geji mbalimbali, kuna geji 26, 28, 30 na 32. Geji 32 sio kwa kuwezekea, ni matumizi mengine.
Okay.
Na huwa imewekwa alama pale nyuma kwamba na imeandikwa maneno ya Kiingereza not for roofing, sio kwa kuwezeka. Kwa soma taarifa za vifungashio, soma taarifa ya bidhaa unayotumia, lakini soma taarifa ya bidhaa na bidhaa unayoitumia ujue katika mazingira yako sahihi. Kwa mfano ukanda wa bahari huu, chumvi chumvi, unahitaji bati aina gani ukilinganisha na maeneo mengine, kwa sababu uwezo wa kuharibika kwa haraka upo. Lakini pia changamoto ipo ambao wengine wanaingiza ambazo hazina ubora, tunahangaika nazo na kuzitoa sokoni. Na niseme kwamba katika kuzitoa bidhaa zingine za chuma unapozitoa sokoni zina uwezo wa kurejelewa kiwandani na kutengenezwa bora zaidi. Lakini zile zingine ambazo hazifai kuna uwezo wa kuzipunguza na kuzipunguza ule ubora wake ili zitumike katika matumizi mbadala. Lakini zingine pia huwa tunaziteketeza. Ni kitu ambacho huwa hakifurahishi kabisa.
Okay.
Unajua, kwa sababu biashara ni maisha ya watu.
Ndio.
Unamkumbusha mtu afanye kilicho sahihi ili kumlinda, kwa sababu tunataka aendelee kufanya biashara, lakini pia tunataka Mtanzania apate kilicho bora. Na ndio maana mara nyingi ukiona tukiteketeza, tuseme leo tulienda kwa Sofia tukakuta shehena hii ya vipodozi tukavitoa tukaviteketeza. Hapana. Tutasema sisi kama taasisi tulifanya ufuatiliaji sokoni, tukaona moja, mbili, tatu haina ubora na tumeziondoa sokoni, na tunawasisitiza wananchi wafanye biashara iliyokuwa sahihi. Kikubwa sokoni unakuta saa nyingine bidhaa imeisha muda wake, iko kwenye shelf.
Okay.
Kwa tunaposema jukumu la usimamizi wa ubora na usalama kwamba ni jukumu la kila mtu. TBS haiwezi kuwepo katika maduka yote nchi hii wakati wote kuhakikisha. Wewe Mtanzania ukiona hiki sicho kibora, toa taarifa, chukua hatua, na si tukatae vile ambavyo ni hafifu. Unajua bidhaa hafifu ni gharama, eh? Unaweza ukaona leo umenunua kwa bei nafuu, lakini baada ya wiki mbili, wiki tatu, mwezi kimeisha, unalazimika kutafuta kilicho bora zaidi.
Kingine, yeah.
Kwa tukianza kuvikataa ambavyo ni hafifu, vitatusaidia soko letu liendelee kuwa safi. Lakini pale unapoona hiki sicho kizuri, toa taarifa, tusaidiane ili kutoa huduma sahihi.
Sawa.